Habari mpishi, karibu sana kwenye chaneli yangu. Natumaini ulisha subscribe kwenye chaneli yangu, lakini pia una like video zangu. Kama title inavyosema, leo tutaenda kujifunza ni kwa nini kaimati zako zinanyonya mafuta ama zinafyonza mafuta ama zinakuwa na mafuta ndani. Basi bila kupoteza wakati, kwanza ni kuonyesha jinsi ya kupika kaimati tamu na crunchy, na kisha ni kuonyeshe kuwa hii ndio sababu inafanya kaimati zako zinanyonya mafuta. Basi kwa mahitaji leo tutatumia sukari robo kikombe sawasawa na vijiko viwili vya chakula. Kisha tutaongeza cornstarch ama cornflour ama unga wa wanga nusu kikombe, na tutaongeza maji kikombe kimoja na nusu sawasawa na mils 375. Kisha tutaongeza mtindi au maziwa mala nusu kikombe, na tutaongeza mafuta ya kula vijiko viwili vya chakula na flavor yoyote unayoipenda. Mimi nimetumia flavor ya nazi, ilikuwa tamu sana kwenye kaimati zangu. Na kisha nitaongeza hamira kijiko kimoja cha chakula na nitaenda kuchanganya. Hamira ni yeast kwa wale wasiojua, na flavor unaweza kutumia yoyote. Kama nilivyosema, mimi nimetumia nazi, unaweza kutumia vanilla. Kisha utaongeza unga vikombe viwili na nusu, na baada ya hapo utaongeza chumvi robo kijiko cha chai, na utaanza kuchanganya mchanganyiko wako kama hivyo unavyoona. Changanya vizuri mpaka mchanganyiko wako ulainike kabisa, na ikitokea mchanganyiko wako ukawa mwepesi, tafadhali ongeza unga. Unga unatofautiana, hakikisha mchanganyiko wako haui mwepesi sana. Ukiwa mwepesi, basi hiyo ni sababu mojawapo ya kaimati zako kunyonya mafuta. Baada ya kuchanganya vizuri, basi utaenda kufunika na kuacha kaimati zako ziumuke mara mbili ya saizi yake ya awali. Na zikisha kuumuka kama hivyo unavyoona, utaenda utoe hewa yote, yani utazipiga tena mpaka mchanganyiko wako unywe, yani uwe mdogo kabisa kama ulivyokuwa awali. Kwa kama hivyo unavyoona, utaupiga mchanganyiko wako mpaka hewa yote iishe na unywe. Na baada ya hapo basi hewa yote ikishaisha, utaufunika tena mchanganyiko wako kwa dakika 15. Hivyo basi leo tutaumua kaimati zetu mara mbili. Na huku tukisubiri basi tutaenda kuandaa sukari yetu ama shira yetu. Ni vikombe viwili na nusu vya sukari kwenye sufuria. Utaongeza maji kikombe kimoja na nusu. Kisha utaweka juisi ya limao ama limao ya maji kikombe kimoja, kijiko kimoja cha chakula, na utaongeza iliki ama flavor yoyote unayoipenda wewe. Na mimi nimeongeza kipande cha limao hicho ili kaimati zangu ziwe na ladha ama harufu ya limao pia. Utaanza kukoroga mchanganyiko wako kama hivyo ukiwa jikoni mpaka sukari yote iyeyuke, na ikishayeyuka basi utaacha sukari yako iweze kuiva jikoni kwa moto wa kawaida, ni moto wa kati kama dakika 7 hivi. Kwa mpaka mwisho wa siku sukari yako itakuwa inafanana kama hivyo. Usiruhusu ikawa nzito sana, sababu ikipoa itaenda kuwa nzito yenyewe. Na hapo basi dakika 15 zishapita na unga wetu unafanana kama hivyo. Utaenda upige, utoe hewa yote mpaka unga wako uwe mwepesi kabisa. Kwa hiyo tumeshaona sababu ya kwanza kaimati zako kunyonya mafuta ni kutokuwa na uzito wa kutosha. Sababu ya pili ni hii hapa, kaimati inakuwa na nafasi kwa sababu ya jinsi unga wake ulivyo, inakuwa na hewa. Kwa kabla hujapika hakikisha unga wako unaupiga vizuri ili kutoa hewa yote ndo uende upike. Hasa hizi kaimati za hamira za siku hizi ndo zina shida kabisa. Kama unga wako ukiwa na nafasi ama ukiwa na hewa, lazima hizo nafasi ama hewa hiyo itaenda kujitokeza kwenye kaimati zako na lazima itanyonya mafuta. Na hii hapa ndo sababu kubwa hasa kwa watu wengi kwa nini kaimati zako zinanyonya mafuta, na hii ndo sababu yenyewe. Kama hivyo unavyoona watu wengi wanapika kaimati wanazitupa tu kwenye mafuta wanaziacha. Na kama hivyo unavyoona basi zinaanza kutengeneza matobo hayo kama nafasi. Kwa matobo yoyote kwenye chakula chako lazima ni nafasi itakayopitisha mafuta, kwa lazima kaimati zako zitanyonya mafuta kama unazipika hivyo. Kwa hiyo acha kupika kaimati zako hivyo na uzipike hivi badala yake. Kila unapokata kaimati zako, kama ni kwa mkono ama ni kwa chochote, ukishazitia kwenye mafuta kama hivyo, hakikisha kwanza unafanya haraka haraka sana, usipike kivivu, na kisha utazigeuza kama hivyo kabla hazijatoa yale matundu. Yaani zikianza kupata ngozi ngumu tu ile kwamba unaweza kuzigeuza na zisiharibike, basi utaenda uzigeuze kama hivyo ili zote zilingane. Na utaendelea tena hivyo hivyo, na kila unapoweka kwenye mafuta basi utaendelea kuzigeuza na kuzigeuza na kuzigeuza ili zisitengeneze matundu.
Matundu hayo yatapelekea kaimati zako kunywa mafuta ama kunyonya mafuta. Kwa hiyo utafanya kama hivyo, yani unakata, unageuza, unakata, unageuza, unakata kama 4 5 hivi unazigeuza. Na pia unaona kama raha yake ni hiyo kwamba kaimati zako zitakuwa duara nzuri, zitakuwa nzuri, zitakuwa na mvuto. Ukilinganisha kaimati hizi na zile kaimati za mwanzo, kaimati za mwanzo zimesambaa na hazina mwelekeo wala hazina duara, lakini hizi hapa zinakuwa na duara nzuri kwa sababu unazimonita, yani unazifuatilia. Zikianza kuwa ngumu tu kidogo, yani zikianza kupata ile ngozi ya juu kidogo ngumu, unazigeuza mara moja upande wa pili pia unafura vizuri, unakuwa mgumu. Kwa hiyo unakuwa pia hauna nafasi kama nilivyosema, na hauna haja ya kukaanga kaimati zako mara mbili mbili. Zigeuze tu mara kwa mara kama hivyo unavyoona, na zote zitapata rangi moja kufanana, rangi nzuri sana. Na kila zikiiva basi utaenda kuziweka kwenye ile shira tuliyoitengeneza mwanzo ama kwenye sukari yetu, ili zianze kuwa kaimati hizi ni za kuwa na sukari ndani ama za shira ndani. Basi nikuonyeshe kaimati yangu kama hivyo unavyoona. Hii sijaiweka kwenye sukari, niliacha ili nikuonyeshe. Kama hivyo unavyoona haina mafuta kabisa ndani, kwa kuwa tumefuata sheria na taratibu za kupika kaimati zetu ya mafuta. Na hivyo ndo kaimati zetu zinafanana. Mashallah, ni nzuri sana, ni tamu sana, ni crunch kama hivyo unavyosikia, lakini ndani ni kama hivyo unavyoona. Pika na ukifuata sheria hizi nilizokuambia, mataratibu hizi nilizokuambia, ndio itakuwa mwisho wako wa kesi za kwa nini kaimati zako zinanyonya mafuta. Mimi nitanyunyizia pistachio kama hivyo unavyoona. Huu ni urembo tu, sio lazima. Naomba usisahau ku like video hii kama umependa, lakini pia share na ndugu jamaa na marafiki.